Body parts mostly si haziuzwi Kenya, ni nje ya nje, kwa wingi ni nje ya nje.
Mm. Eh, eh,
Basi my aunt na yeye alienda kwa grandfather wake, yeye ndiye wamewafunza mostly urogi.
eh,
Sasa huko tulipewangwa pupu ya panya, mizizi fulani na makojoo ya kondoo.
eh, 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 eh.
Tuko maeneo ndo tume manzee, just pray for us. Tumeingia mission and according to me, mimi sitaingia mission, na watu wenye wanaingia ni huu mse afande ndiye anaingia, na kwa upande kuna watu wako kwa gari, tumefanya kuchukua Uber juu nawaambianga mimi sinanga gari, mimi nafanyanga kufanya back, niko na backup, niko na huyu mse, niko na huyu mwingine ako pale, na kuna watu wengine wako pale na wengine wako pale, so mimi nataka waingie kwa gari, just pray for us. Si tunachukua pikipiki afande, wacha sisi tuchukue pikipiki, uwe na cameraman muingie kwa gari na wale wengine, ndo before mufike hiyo location pia sisi tukue tumefika. Si kila kitu iko sawa? Hiyo pande ingine uko sawa, usikue, kila kitu iko fiti, kila kitu iko fiti.
Sawa sawa, kila kitu iko sawa, kila kitu iko sawa. Yes sir.
Yeah.
Na ukipatana na kitu yote kwa barabara watujulisha.
Sawa, haina shida.
Eh.
Sawa.
Okay, sawa sana. So mimi ndawa release, tumia hii kurekodi sauti.
Eh,
Wacha sisi tuchukue hapa pikipiki mbili tuwafuate. Kumbuka kupiga simu, usiwache pia mimi nitakuwa nakupigia.
safi
In case of anything tujue mambo iko namna gani. Sawa?
Alafu huyo msichana huyo muangalie sana. Huyo unajua.
Huyo msichana jaribu nini hivyo. Tupatana afande.
safi safi.
Wacha pia sisi tuchukue watu wa pikipiki tuishie sasa. Makasi. Makasi, kila kitu iko fiti, sawa? Be blessed man.
Merab, sasa umesema unatupeleka mpaka Ngong Forest.
Yes. Sasa tunatembea tembea tu kwa aina za forest juu.
Eh,
Wewe unajua mtu anaweza kuambia uko Ngong kumbe hayuko.
eh.
Yeah.
Lakini asoa sana huwa unafanyia kazi wapi na wapi, mahali ambapo pengine ushawahi sikia ukiongea?
Tunakuanga Ngong, Aberdare.
Eh, eh,
Mimi sasa nilikuwa naona tuanzie Aberdare, tusipompata tutaenda Ngong.
eh. Mm. Eh.
Yeah.
Kwa hivyo inaweza ikatuchukua muda mrefu pengine kuweza kutoka kwa msitu mmoja kuingia kwa msitu mwingine. Alafu tena unajua si ati kwa msitu kote kila mahali tunaingia, ama kuna mahali specific unajua wanapatikana.
Sasa tunatafuta mpaka siku yenye tutampata.
Eh,
Tena tunatafuta specific places zenye yani anakuanga.
eh, mm, eh,
Yeah. Na tusipompata pia tunaweza pata group yake anakuanga nayo.
eh, eh,
Kuna huyu kijana huko kwetu amenicknamiwa Shimalavandu, kwa Kiluhya inamaanishanga kumaliza watu.
eh, eh, eh,
Yeah, sasa tusipompata then tunaweza tafuta huyu Shimalavandu na huyo kijana mwingine wanakuanga naye, then from there au maybe wanaweza tudirect tumpate mahali yako.
mm, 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 mm. Na nikuulize wewe na huyu jamaa mlijuana lini na mlijuana aje?
Yeah. For the first time Wambete alikuja, alikuwa my boyfriend.
Mm, mm.
So tukaenda hivyo.
Mlianzana wapi ili akuwe boyfriend? Wewe ulikuwa unafanya biashara gani na yeye alikuwa anafanya biashara gani?
Mimi azini kwa hiyo area yao mi nilikuwa nafanya kazi ya nyumba
Mm. Eh, na yeye alikuwa anafanya kazi gani?
na yeye alikuwa anafanya hapo ushamba boy.
Eh, eh,
Sasa tukajuania hapo tu hivyo tu kupiganga tu story, ku make fun.
eh, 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 eh,
Akakuja akafika mahali tukaanza kukatiana naye, nika fall in love, akakuwa boyfriend yangu.
eh,
Sasa tukadate tukadate.
eh,
So kwa hiyo kudate akafika mahali
mm, eh,
akaanza kuwa as in kitu kama anatembea sana na mbogi mbaya, mkora mkora hivyo, mwizi.
eh, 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 eh,
Eh. Sasa mimi nikaanza kumlengalenga kidogo.
eh, eh,
So kumlengalenga hivyo, kumlenga, nikafika mahali nikaona nikawa naweza break na yeye, lakini mimi sikuwa nimewahi mwambia tunaweza break.
eh, mm,
Sasa nikafika tu mahali nikamnyamazia.
eh,
So tulikuwa tunaongeanga tu, lakini si ile ya undani hivyo.
eh, eh. Okay. Na nikuulize, nani katika familia yenu wewe haswa mlikuwa mnasikizana na nani sana, pengine mwenye pengine anaweza kuwa anajua siri zako na mwenye pengine alikuwa anajua ile mambo ama alikuwa anajua boyfriend yako ni nani, ama mnafanya hizo biashara, ni nani haswa mlikuwa mnapendana na yeye sana, alikuwa anajua hiyo mambo?
Mm. Mm. Sister wangu mdogo Triza.
Eh, Kwa hivyo Triza alikuwa
Yeah. Huyo hata tunge make deal, hata nifanye nini, hata ashikiwe kisu, haizi sema ilikuwa aje, ilienda aje hivyo.
eh, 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 eh,
Hata tuko tushapromisiana, mwingine akifanya kitu mtu ananyamaza tu hivyo.
eh, eh,
Ukiulizwa uliona, unakana kabisa ukuona.
eh,
Ndio maana hata kwa for the first time ukinioji, tunaona mara ya kwanza nakataa kabisa, ili venye niliona uko friendly, then nikaamua tu kufunguka nikwambie everything venye kulienda.
eh, eh, eh. Okay.
Mm.
Na Triza sasa saa hii umeniambia kwa wapi?
Yeah, si mi nilishikwa.
Eh,
Saa hata kama penye Triza yako sahii siwezi kuambia kama alirudi home sijui juu alitravel akasema anaenda kwa Auntie Maggie.
eh. Mm. Wakati ulishikwa kwa muda wenye umekuwa ndani katika cell, nani alikuwa anakutembelea?
Mostly ni mom.
Mm,
Sasa father unajua ni mdhaifu.
mm,
Ye maybe tu akifika hapo
eh,
father akicall tunaongea tu.
eh.
Call simu ya mom tunaongea.
Na mamako anasema aje wakati anasikia uko ndani? Hivi mmeweza kuwasiliana na yeye hivi karibuni?
So unajua mamangu
Eh,
alianza kunihurumia, akasikia yani ako na feelings juu ya venye nimekaa kwa ndani.
eh, eh, eh,
Sasa alianza kuniongelesha akaniambia, kama unajua anything concerning Jacob na your mom, unaweza tu kuwa open useme kulienda aje.
eh, eh. Mm, mm, mm,
Sasa for the first time mimi si nilikuwa nakataa, hata wewe ndio nimefunguka tu kwako nikaamua kuambia what went on.
mm, mm. Okay.
Juu hata kufunguka tu kwa mom, juu honestly mama hajui anything.
Mm. Eh, eh,
Hii issue ilikuwa between me and my mom, me and my aunts.
eh, eh,
Na walikuwa washaniambia mtu yeyote asijue ni mimi, anti zangu na Triza.
eh. Mm, mm, mm. Eh,
Hivyo tu siri ilikuwa yetu juu tulikuwa tunaona mom kidogo, mama alikuwa anapenda mama ya kina Tabi.
eh. Kidogo kidogo kidogo. Halo, halo Mr. Kito. Okay, tunaendelea safari, tunaendelea vizuri. Halo, tunaendelea vizuri na sasa kuna mahali tumefika. Naona hii mission itakuwa ngumu kwa sababu sasa unajua kulingana venye huyu msichana anazidi kunielezea ni kama suspect ni wengi. Unajua hata mama yake alikuanga involved, mama yake alikuanga involved katika kifo cha mama yake mdogo. Hello, sister yake huyu anaitwa Triza, pia yeye alikuwa anajua mambo ya ambavyo walikuwa wanapanga jama ya kuweza kumuua huyu mama yake mdogo, lakini najaribu kuhimiza huyu msichana, hiyo sio kesi ngumu sana, haswa akikubali kunionyesha mahali tunaweza tukapata huyo jamaa. Kesi inaweza ikakuwa rahisi pande yake, tumtumie kutusaidia lakini sasa mahali shida iko ni katika msitu ambao anatuambia Wagong tunaweza tukawapata. Kuna ugumu kidogo, maanake anasema pia wanaweza wakakuwa hawako huko, wakuwa kwa Badeas.
Tutabahatisha, tukipata ni sawa, tukikosa wacha tungoje Mungu akuwe mbele yetu.
Kwa hivyo wako na vituo, ni kama wako na vituo mingi mingi za kuweza kufanyia hii kazi eh?
Tufanye hiyo kazi yao.
Lakini all the same sioni ugumu, najua tu mission itakamilika na tutakuwa successful kuweza kuokoa Jacob, na sitaki kudoubt ama sitaki kuongezea mengi zaidi ya hayo, wacha tuzidi kuwasiliana na yeye kidogo
Muone venye itakuwa.
ili nione kama ataweza kupigia huyo jamaa simu aweze kumfichulia hasa ni wapi tunaweza tukampata.
So sisi tumetumia shortcut.
Eh,
Hawa jamaa walio huyu wa hiyo mda ingine amesema hii barabara ingine hii tutafika mapema.
eh.
Tumetumia shortcut. So aidha tufike mbele yetu ama tufike mbele yenu.
Okay, mkishafika mbele yetu
Eh?
mnaweza kutungojea kwa center ambayo itakuwa karibu ili tuweze kuwapata kwa urahisi eh?
Sawa sawa, asante.
Sisi tungali kwa safari.
Aha.
Tutakapokaribia nitakupigia nikuelezee mahali tutakuwa tumefika eh?
Sawa sawa, asante.
Sawa sawa, asante.
Okay, poa.
Sawa sawa. Na umeweza kunielezea mambo kuhusu huyu kijana ambaye anaita Shimarava?
Anaitwa Shimalavandu.
Eh. Sasa huyo ndio huwa anafanya naye kazi ama wako na mahusiano gani?
So wako na kolabo na Wambete ndio wanafanyanga nayo hiyo kazi.
Eh, eh.
Yeah.
Na so nikuulize, mkiongea na Wambete, mkiweza kuzungumza na yeye, amekwambia kwa hii kazi anaweza kuwa amefanya kwa muda unatoshana aje, na pengine ameweza, kuna wale watu specific huwa na target ama huwa na target everyone, kwa wazee, kwa watoto, wamama, ama amekuwa akifanya hiyo kazi vipi wakati mmekuwa mkiwasiliana na yeye?
Most, sasa hiyo kazi inaonekana inalingana na venye amepewa order.
Eh, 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 eh,
Akiambiwa this time round tunataka mzee, anatafuta venye atapata dili ya mzee,
eh, eh, eh,
nini wapige biashara ya mzee.
eh.
Next time wakikuwa wanataka mama hivyo, mtoto pia hivyo. Sasa inategemea.
Na haswa ni mbinu gani huwa anatumia, ni mbinu gani haswa huwa anatumia kuweza kupata mtu ambaye amehimizwa na hao watu wengine amtafute ili waweze kufanya hiyo biashara na hao?
Sasa ni mama, unajua watoto ndio utatumia triki, mama siwezi mtriki.
Eh, eh, eh,
Sasa mama ni kama maybe mama ni maybe utampata tu maybe kwa barabara anaenda kwa duka ama soko hivyo, na maybe saa ilikuwa ni giza giza, hakuna mwenye anakuona, mkuwa na mbogi mnamkidnap tu.
eh, eh,
Si unajua mkimkidnap mkiwa wengi hataweza kuwafanya kitu.
eh,
Pia mzee hivyo. Sasa watoto ndiye atatumia triki kuja niende nikubaie switi hivyo.
eh. Wow. Na so nikuulize, hiyo biashara yote huwa inaendelea katika nchi yetu ama pengine huwa anaweza kuwatoa nje ya nchi ili waweze kuenda kuuza hizo viungo katika nchi zingine?
Sasa hizi body parts mostly si haziuzwi Kenya, nje ya nje, kwa wingi ni nje ya nje.
Eh, mm, eh, eh, nje ya nchi.
Juu Kenya si sana.
Eh,
Kwenye ziko marketable ni nje ya nje.
eh, nje ya nchi eh?
Yeah.
Okay. Na sasa nikuulize, kwa wakati ambao mmeweza kuwa mkizungumza na yeye, huyu kijana anaitwa Jacob ambaye aliniambia saa hii viungo ambazo zimebakia bila kupata mteja ni meno peke yake. Ushawahi ongea na huyo Jacob? Wewe mwenyewe ushawahi chukua simu ukawasiliana na Jacob?
Sasa ndawasiliana na yeye aje.
Eh,
Juu sasa nikishawasiliana na Jacob, anajua vizuri mimi ni dada yake, si ndio?
eh, eh,
Si atajua vizuri mimi ndio nimemseti huko juu nimepata aje namba yao watu ndio naongea naye.
eh, eh.
Saa honestly Jacob watuongeangi but
Na kabla hawajafika mahali pa kuweza kumuua na kutoa hizo viungo ili waweze kuuza, haswa huwa anampatia nini ama huwa anaweza ni chakula cha aina gani huwa anawapatia? Na Wambete ni Wambete peke yake ama pengine ni kundi kubwa ambalo huwa linahusika katika biashara ya kuuza viungo za wanadamu?
Hii ni group tu ya watu wa Mbete, kina Shimalavandu, group tu ya vijana vijana tu, si unajua.
Eh, eh, eh,
Sasa mostly wanatafutanga kama ni dawa ya maiti, si watakudunga ulale, then wanatoa hizo, wanakutoanisha into pieces hivyo, wanapata venye watauza hizo parts zako za mwili.
eh, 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 eh. Okay.
Yeah.
Aha, na hii kesi ni ngumu kweli. Na katika idara za usalama hii kesi kama hizo hazijawahi ripotiwa ama pengine huwa kunaenda aje such a way that hawajawahi kupatikana kwa muda ambao wamekuwa wakifanya hii biashara, hawajawahi kupatikana, hatujawahi kusikia wakitangazwa, ama huwa wanatumia mbinu gani kuweza kuepa mitego ya wasimamizi wa idara za usalama?
Sasa unajua ni wakora, sasa huwezi waweza, wanacheza chini, wanacheza chini kabisa, haiwezi patikana unless tu iko tu bahati mbaya, lakini si rahisi pia hivyo juu
Mm. Eh, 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 eh. Na nilisikia mara ya kwanza ukiniambia kuna vile huwa anatumia vitu kama ulogi, madawa ya kulevya haswa.
ya hivyo.
Nani amekuwa akikuelezea hayo mambo na amekuwa yakiendelea kivipi kulingana na taarifa ambayo amekuwa akikuelezea?
Sasa kwa urogi nao ilikuwa kwa urogi ilikuwa side ya my aunt ndio wako na mambo ya urogi.
Eh, mm, eh, eh,
Sasa si my aunt na yeye alienda kwa Grandfather wake yeye ndiye wamewafunza mostly urogi.
Eh, eh,
Hao ndio wamepatia mbinu za urogi, venye unaweza fanya mtu, venye ukitaka mtu yani akonde tu hivyo, anaweza hata konda mwaka mzima hivyo na akufe.
eh, eh, mm, eh,
Venye unaweza taka mtu akufe hata kwa 2 minutes.
eh.
Wamefunzwa, wanajua kila kitu.
Na imekuwaje huyu dada yako Tabi ambaye mama yake ameweza kuaga? Hilo ndio jina lake asoa?
Yeah, hii jina yake yani anaitwa Tabitha.
Okay. Eh, Tabitha eh?
Saa home tunamitanga Tabi kwa ufupi.
Sasa nikuulize Tabi, kuna wakati ameonekana ni kama amepaawa asoa, ajui ni nini kinaendelea, naye mliweza kufanyia ni jukumu gani, ni hatua gani mliweza kuchukua ili asikuwa anaelewa vile mambo yanaendelea?
Sababu Tabi
Eh,
pia tulirudingi tu kwa mganga.
eh,
Sasa huko tulipewangwa pupu ya panya, mizizi fulani na makojoo ya kondoo.
eh, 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 eh,
Tukakuja tukamix na food. Unajua ukimix na food na umeweka kidogo, si atajua.
eh.
After tu hapo akachizi,
Akapagawa akili eh?
akapagawa pagawa tu hivyo.
Eh.
Yeah.
Na umekuwa ukitarajia kupata mafanikio makubwa kutokana na hiyo biashara, maanake sasa nikaa tayari ushaingia katika hiyo biashara na kuna wale watu mnafanya nao hiyo biashara. Umekuwa ukitarajia mafanikio makubwa kutokana na hiyo biashara.
Of course juu mafanikio ya kwanza si huyu Tabii akichizi, tuna brother yake hapo already brother yake tulishapata pesa juu yake.
Eh, eh, mm,
Alafu hizi mali ingine anaacha kwa family.
mm,
Baba yetu akishapasi juu lazima mtu akizeeka anakuwa amengoja nini kifo.
mm, mm,
Akishapasi hivyo si kila kitu, na mimi ndio mkubwa, kila kitu itakuwa kwa jina yangu. Sasa mimi ndio controller wao wengine.
eh.
Yeah.
Sasa hayo ndio mafanikio haswa yenye ulikuwa unatarajia baada ya kuweza kutekeleza hayo majukumu yote umeweza kutekeleza.
Yaani mali, pesa, shamba zote zikwe mi ndio kusema sasa, mi ndio kuwaambia au ndio kufa.
Mm. Na ushawahi fika mahali ukafikiria mambo kuhusu usalama wako, ama pengine mkishapatana ama serikali ikishajua haya mambo utaweza kujitoa vipi?
Sasa mimi sasa tulikuwa tushaambiana tu tunacheza chini, hii story haitaijulikana.
Mm. Eh, eh.
Tucheze chini hadi hata mtu akuja zeeka afike mahali akufe, mtu asiyejua kulitendeka kulienda nini ni what went on hivyo. Tulikuwa tushaambiana tu, ni mtu kunyamaza.
Halo Mr. Kito, uko salama? Sisi tumekaribia sana kufika, kwa hivyo natumai baada ya dakika kama 4 hivi, baada ya dakika 3 hivi tutakuwa tushafika hapo. Kwa hivyo mkifika mbele yetu mtusubiri, maanake sasa tumekaribia sana. Eh, eh. Na nimeweza kupata ujumbe, kuna ujumbe nimepata ambao umeweza kunipa moyo sana hivi kwamba tunaweza tukapata huyo kijana akiwa salama, ingawaje inasemekana kulingana na ujumbe ambao nimepata, inasemekana viungo ambavyo vimebaki bila wateja saa hii na ni meno peke yake, lakini kuna soko ya hivyo viungo ni kama kidogo ni kama hakuendi vizuri haswa, lakini tukipatana nitaweza kukuelezea kwa kina. Kuna delay ya kwamba wale wateja huwa wanatarajiwa kufika, wengine wamefika, lakini wale haswa walikuwa wanatarajiwa kukujia huyo kijana bado hawajafika. So wakati sasa sisi bidii yetu ndio itategemea kama tutapata kijana akiwa salama ama pengine tutapata kijana bado akiwa shaudio. Kijana atapatikana akiwa hai, lakini tunahitaji kuwa waangalifu mahali popote ulipo, kuwa mwangalifu kwa sababu hii ni mission hatari sana katika maisha yako pia eh. Ingawaje na kuhakikishia usalama ya kwamba nikifika utakuwa salama, usijali. Sawa, asante. Wow. Sasa Tabi sasa mpaka saa hii amekuwa akiishi vipi? Mmekuwa mkiishi pamoja na yeye, kukula mmekuwa mkikula pamoja, na mpango gani haswa mko nao ili pengine asiweze Kurithi kitu chochote kutoka kwa baba yenu ambao unasema ungefurahia sana kuwa mrithi na kuwa wewe ndio unasema kila kitu ambavyo kinafaa kufanywa.
Sasa Tabitha, tumekuwa tukiishi tu na yeye vizuri.
Eh. Mm, mm,
Unajua hata ukiwa uko yani uko na ubaya na mtu si ufai kumuonyesha.
mm,
Wewe unafaa kujifanya tu uko sawa hivyo. Sasa si huo tunamuonyeshanga tu tunampenda, tunamkea hivyo, lakini sasa tulikuwa tumepanga tu tuende tumrogeshe achizi vizuri ile ile wazimu.
mm, mm, mm.
Sasa wazimu sijui naweza ita aje wazimu hivyo.
Eh, eh,
Sasa akishakuwa wazimu vile inatakikana, si sasa wazimu anaweza kufanya nini kwa familia kweli?
eh,
Wewe unaweza beba gari upatie wazimu, pesa zako upae wazimu apeleke, si ataenda akirusha kwa barabara huko.
eh. Kusema ukweli.
Sasa nilikuwa nimejua tu akikuja kwa wazimu hivi, hata fadhe before kufa atachizi tu pia yeye akili aone kenye alifanya si right, a change will.
Eh, mm, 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 mm,
Cha change will, obvious haizi change will apeleke kwa Triza, na Triza ndio like Jacob alikuwa kama wa last born, saa yuko Triza sasa ndio mtu kama last born kwa boma yetu.
mm, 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 mm,
Sasa hawezi yani akuwa responsible ya everything kwa boma yetu, mimi ndio nafaa nikuwe responsible, niwapange hivyo.
mm. Na sasa aswa ni adhari gani unahofia inaweza ikatokea, ingawaje huyo kijana Jacob anaweza pengine anaweza akapatikana kabla hajaweza kumuua na kuuza viungo vyake. Ni adhari gani sana unaogopa sasa?
Mimi kenye naogopa tu saizi maybe ni kwenda kuserve jela juu, yeah.
Yeah. Mm,
Hivyo tu kwenda kuserve jela, teseka huko ndani, pengine maybe Jacob,
mm, mm. Yeah.
maybe Jacob pengine
Yeah. Yeah.
tutumpata akiwa hai, maybe hivyo ndio inaweza nisaidia, lakini as in tumempata is not alive, najua akiwa na serve jail hivyo tu.
Yeah. Yeah. Ah, eh. Okay, sasa jela unahofia kufungwa, hata ukifungwa miaka kama ukifungwa huwezi kufungwa miaka mingi sana, pengine ukifungwa miaka kama 70 hivi itakuwa fair kwako.
Na police haitakuwa fair, lakini sinaona tumefika, nikaa tumefika, yeah.
Eh, eh, nikaa tumefika lakini mbeleni uliniambia
Hapo maybe ndio tunaweza pata group moja ya watu.
eh, okay, sawa basi, kama maeneo ni haya basi itabidi tuweze kushuka.
Na polisi na in case tuwakose hapo.
In case tuwakose hapo sasa, utanielezea tu zaidi maeneo yao mahali wanaweza wakakua, ili tuweze pengine kuweza ili tuweze kujua ni mbinu gani tutatumia.
Sasa unasema na si umesema mkiwapata mimi niko free, si ndio?
Tukishapata Wambete, unajua Wambete sasa ndio wa muhimu
You're the main subject hapo.
Wambete sasa ndio muhimu zaidi katika kazi ambayo tuko nayo saa hii. Kwa hivyo usikuwa unajali, usikuwa unaona ni kama anything wrong inaweza happen kwako.
Okay.
Nilikwambia nitajaribu kukutetea hata kama ni kuserve jela, hutaweza kuserve kwa miaka mingi.
Okay.
Kila kitu itakuwa sawa sawa eh. Na unaweza ukasema nini kuhusu Kito ambaye aliweza kufichua haya mambo? Unaweza mkipatana na Kito pengine bila watu wengine kukuwapo, Kito unaweza ukamwambia, una maneno gani unaweza ukaambia Kito?
Kitu naweza mwambia tu ateke juu nikimpata pia naweza tamba naye juu sasa naona ngori ameniletea.
Ne. Eh, eh,
Yeah. Sisi hakutakuwa kuzuri vile unafikiria.
eh.
Yeah, so,
Na utakapoachiliwa na ukuwa uko na nafasi ya kuweza kumtafuta katika maeneo yake, maanake unajua maeneo yake kwa muda mmekuwa mkiwasiliana, utamtafuta, utachukua jukumu la
of course nitamtafuta, hata natafuta mbogi ya watu tumtafute.
eh, eh, utatafuta bugi ya watu tumtafute.
Yeah, hivyo. Yeah.
Okay. Kwa hivyo pia sasa yeye pia mwenyewe utamchukulia hatua
Na pia nijue mpaka nijue pia rada yake ni nini.
eh,
Nijue nini haswa kinamsumbua na familia yetu anaingililia wapi.
eh, eh.
Yeah,
Kwa hivyo jambo la Kito kuweza kufichua haya mambo yote yalikukera zaidi, na pengine huwezi taka kupatana na yeye katika maisha yako tena, ama pengine mkipatana unaweza ukadili na yeye baya sana.
of course. Eh.
Okay. Halo, halo, njoo sasa tutoke,